E bwana picha linaanza tukiona familia Bwana Suzuki. Ni familia ya watu wanne wanaoishi sehemu moja huko Japani. Mwanzoni mwa picha hii tunaona katika nyumba yao ndogo, baba yuko busy tu akitazama television, huku wanaye kwa jina la Kenji na binti yao Yui wao wako busy tu wakichezea simu zao. Tunaona kwamba familia hii inategemea teknolojia ili kujistarehesha na ni vigumu sana kuwakuta wamekaa pamoja. Asubuhi iliyofuata Suzuki alichelewa kuamka, akagundua kwamba saa yake yenye alarm haifanyi kazi. Akatoka nje kwa kasi na kumuuliza mkewe, hivi sasa ni saa ngapi? Hapo akagundua kuwa saa zote hazifanyi kazi. Mkewe akamwambia kuwa kila kitu kinachotumia umeme kimeacha kufanya kazi kwa sababu ya kukatika kwa umeme. Yui akaamka na kushtuka kuona AC na TV pia hazifanyi kazi. Suzuki anajaribu kupiga simu TANESCO, lakini hata simu ilikuwa imezima pia. Baba na watoto wakavaa haraka na kuelekea nje kwa ajili ya kuwahi kazini na shuleni. Huko nje wakaona umati wa watu kwenye lifti wakisubiri ifike, lakini punde wakagundua kuwa itilafu ya umeme imesimamisha lifti pia. Watu wote wakashuka ngazi kwa miguu, wakaamua kutembea tu kwani hakuna namna tena, huku kila mmoja akiwa akachanganyikiwa kwa kukatika kwa umeme ghafla. Suzuki tayari alishachelewa kazini, kwa hiyo ako na haraka ya kuelekea katika kituo cha treni, lakini akakutana na watu wengi huko, tena wote wakisubiri treni. Hapo ikabainika kuwa hitilafu hiyo ya umeme imesitisha hata huduma ya treni, kwa hivyo hawataweza kusafiri hadi umeme utakaporudi. Watu wakaona ni bora wakapande mabasi kama njia mbadala, lakini mifumo yote inayotumia umeme na nishati haikuweza kufanya kazi. Wakati huo huo tunamwona Kenji akienda shuleni kwa baskeli yake. Kila mtu anashangaa, yani jiji lenye shughuli nyingi leo halina hata magari, kila kona pako kimya tu. Kenji alichanganyikiwa, akaamua kuzunguka zaidi kuona nini kimetokea. Sasa kila mtu alikuwa busy akienda kazini. Watu wakaanza kutazama baskeli ya Kenji wakimuonea wivu tu. Wakati Suzuki anafika ofisini kwake, anakuta milango ya mbele ya kiotomatiki imefungwa, kwa kuingia ndani haiwezekani. Inashangaza zaidi kwamba hata saa zao hazifanyi kazi, kwa hivyo hawajui hivi sasa ni saa ngapi. Baada ya kutafakari kwa muda, wenzake wawili walivunja mlango wa kioo na kuingia ndani kufanya kazi, lakini punde si punde wakajiona wajinga pale wanapogundua kwamba hata kompyuta zote ofisini hazifanyi kazi pia. Wakati huo huo, Mitsui akakutana na marafiki zake nje ya nyumba wakijadili kukatika kwa umeme. Wengine wakakimbilia dukani kuchukua mishumaa kwa ajili ya usiku. Mitsui akachanganyikiwa kabisa kwa sababu anaamini umeme utarudi usiku. Hata hivyo, anawafuata marafiki zake hadi dukani. Watu wakaanza kuchukua chakula, maji na vifaa vingine muhimu. Mitsui akafanya vivyo hivyo pia na akapanga mstari mrefu ili kulipia bidhaa alizochukua. Kwa kuwa mashine hazifanyi kazi, mtunza fedha akatangaza kuwa leo atapokea keshi tu. Kwa sababu hiyo, watu wengine wakatoka kwenye mstari ili kutoa pesa ATM, lakini hata ATM hazifanyi kazi pia. Katika ofisi ya Suzuki, watu wanatambua kwamba kukatika kwa umeme hakukuwa kwa kawaida, lakini hawana uhakika ni nini hasa kimesababisha. Bosi wao akawafukuza kazi kwa siku hiyo, kwani hawawezi kufanya kazi bila kompyuta. Wakati anarudi nyumbani, Suzuki akaenda kwenye duka la baskeli. Oya, bei za baskeli ni kama unanunua gari kabisa, kwani hakuna njia nyingine ya usafiri tofauti na hii. Lakini Suzuki akanunua hivyo hivyo. Usiku familia ya Suzuki huwasha mishumaa kuzunguka nyumba na kula chakula cha jioni kwa pamoja. Kenji akaenda chooni, lakini hata choo hakiflash hivi sasa. Wakati huo huo mabomba yakaacha kutoa maji pia. Yui akachanganyikiwa kwa sababu kukatika kwa umeme kunasababisha vipi mabomba kuharibika. Baada ya chakula cha jioni, watoto wakarudi kwenye vyumba vyao kama kawaida, lakini hivi sasa wamekuwa wakiboeka kukaa bila kutumia simu zao. Baada ya muda, familia nzima ikakusanyika kwenye baraza na kutazama angani. Sasa mji uliogubikwa na giza huongeza nuru kutoka kwenye nyota. Familia ikaenjoy sana kushiriki tukio hili pamoja baada ya muda mrefu kupita. Sasa ni siku ya tatu toka kukatika kwa umeme. Nyumba yao sasa iko katika hali mbaya. Sahani chafu zimerundikana kwenye sinki kwa sababu ya uhaba wa maji. Nguo chafu zinaning'inia kwenye gorofa pia. Bila umeme, mtindo wa maisha wa watu umebadilika sana kwa siku tatu tu. Katika ofisi ya Suzuki siku hiyo, bosi wao akawaambia kuwa kila mtu aache kuja kazini hadi umeme utakaporudi. Suzuki akapinga, akasema ikiwa hawatafanya kazi inamaanisha kuwa hawatapata pesa. Lakini bosi wake akamwomba akae na familia yake badala yake. Suzuki anadai kuwa kuishi katika jiji kama Tokyo itakuwa vigumu sana katika hali kama hiyo, kwa sababu hivi karibuni watakosa chakula na maji. Nje ya ofisi, Suzuki akamwona jirani yake pamoja na familia yake wakiondoka kuelekea kijijini. Suzuki akatafakari kufanya vivyo hivyo, lakini bado ana matumaini kuwa kila kitu kitarejea katika hali yake ya kawaida. Baadaye tunamwona Mitsui akienda kwenye tanki la maji lililo karibu kupata maji, lakini yeye pamoja na umati wa watu wanarudishwa kwa sababu hata tanki hilo limeishiwa maji pia. Wakati huo huo, Suzuki akaenda benki kutoa pesa, lakini akarudi baada ya kusukumwa na umati wa watu. Sasa ni siku ya saba toka kukatika kwa umeme. Maduka yote ya mboga hivi sasa yameishiwa, maduka ya chakula na vifaa, ofisi na shule zimefungwa pia.
Kukatika kwa umeme kumesababisha viwanda vyote kufungwa pia. Watu wengi zaidi wakaamua kuhamia vijijini, hata familia ya Suzuki ikaamua kufanya vivyo hivyo. Siku iliyofuata asubuhi na mapema wakafunga virago vyao na kuondoka kwa baiskeli. Watoto wakaendesha wao wenyewe huku Suzuki akimbeba mke wake. Njiani wakataka kununua maji ya kunywa, lakini maduka yote yamepandisha bei, kiufupi maji hayanunuliki tena. Hata hivyo wakabageni na kuuziwa kwa bei ya chini. Safari ilikuwa ndefu sana, hivyo wakatafuta mahali pa kupumzika na kula kwa siku hiyo, na mara moja wakaianza safari baada ya kumaliza. Hatimaye wakafika kwenye uwanja wa ndege ambao huo huutumia kupanda ndege kutoka Tokyo hadi kijijini kwao Kagoshima, ambako babake Suzuki anaishi. Lakini ajabu ni kwamba wakaambiwa safari ya ndege haiwezekani. Oya, hapo wakakata tamaa, haswa wanapoona kundi kubwa la watu nje ya uwanja wa ndege wakilalamika kwa viongozi. Inabainika kuwa safari za ndege zimeahirishwa hivi majuzi na hazitarejeshwa tena hadi umeme utakaporudi. Bila mahali pa kwenda, familia ikaelekea kwenye hoteli iliyo karibu ili kupumzika. Mmiliki wa hoteli akaona atumie fursa hii kutajirika, akawatajia bei kubwa, unaweza sema unanunua kiwanja Goba. Basi bwana, wakachukua chumba na kupumzika. Usiku huo Yui akapendekeza urudi nyumbani, lakini baba yao akasema kuwa nyumbani hakuna chakula wala maji, hivyo haiwezekani kuishi huko, hivyo watalazimika kufika kijijini Kagoshima kwa baiskeli. Siku iliyofuata Kenji na Yui wakaenda kwenye duka la vitabu, huko wakapata ramani ya eneo wanakoelekea. Wakati huo wazazi wao wakabadilisha chupa mbili za pombe kwa baiskeli na chakula. Kisha familia ikaendelea na safari yao. Baada ya saa chache hatimaye wakafika kwenye barabara kuu ambapo wasafiri kadhaa kama wao wanasafiri kuelekea vijijini. Usiku ulipofika wakasimama kwenye kambi na kuamua kukaa huko na wasafiri wenzao. Wanandoa wakaona wakinywa maji nao wakaomba, lakini familia inadanganya kuwa hiyo ndio chupa yao ya mwisho. Basi bwana, wakala chakula na kulala. Siku iliyofuata wakaendelea na safari. Hatimaye sasa wakafika kwenye handaki lenye giza lililojaa maiti. Hata hivyo wakasaidiwa na bibi kikongwe kuvuka pale. Sasa ni siku 16 zimepita baada ya umeme kukatika. Familia iko kando ya mto wakiwa na chupa yao ya mwisho ya maji. Bila njia nyingine, Suzuki akaamua kunywa maji kutoka kwenye mto moja kwa moja. Baada ya kuondoka kando ya mto, mvua kubwa ikapiga na kuifanya familia hiyo kuacha baskeli na mali zao na kujificha katika eneo la karibu. Baada ya mvua kukata, wakarudi kwenye baskeli zao. Wakashangaa kuona moja ya tairi la baskeli ikiwa imeharibika. Isitoshe, nguo zao zote na chakula chao kimeharibika pia. Hata hivyo wakafika mji ulio karibu nao. Hapo watoto wakaenda kutafuta chakula na maji, wakiwacha baba na mama wapumzike. Watoto wakafurahi kupata duka la chakula, lakini wanaishiwa nguvu pale wanapogundua kuwa chakula kimekwisha. Kenji akaanza tafuta tairi la baskeli, lakini hata hizo zimeisha pia. Kisha akapata maji ya beti ambayo ni maji yaliyosafishwa tu na yanaweza kutumika kunywa. Yui akapata chakula cha paka na akawapelekea wazazi wake. Akajaribu kula chakula cha paka kwa mara ya kwanza, akahisi ladha yake ni mbaya sana. Lakini familia inapaswa kukabiliana na hili ili kuishi. Kenji akaziba tairi ya baskeli kwa kutumia kava lake la simu. Kisha wakaendelea na safari yao tena. Kwa wiki sasa wanaishi kwa kutumia maji ya beti na chakula cha paka, huwezi amini. Kama bahati bwana, wakakutana na kundi kubwa la wapiga kambi, na hii ni siku ya 22. Hawa jamaa wakawafundisha kuhusu magugu yanayoliwa kando ya barabara. Mmoja wao akawapiga picha ya familia kwa kamera isiyo ya kidijitali na kuahidi kuwatumia pale tu umeme utakaporejea. Basi bwana, wakasafiri pamoja kwa saa chache, kisha kila mmoja akaendelea na njia yake. Hii ni siku ya 43 toka umeme ukatike. Wao wakafika sehemu watu wanapofuga samaki, ambapo watu wanavua samaki na kuwala. Familia ikapanga mstari kwa furaha, kwani wamebakiza chakula kichache sana. Inapofika zamu yao, wanakuta kila kitu kimeisha. Suzuki anamwomba mtu anayeuza samaki angalau atawapatia watoto wake, lakini akapuuzwa. Familia ikaendelea na safari, lakini muda si muda wakajikuta wamechoka kwa sababu ya ukosefu wa chakula na maji. Basi bwana, safari iliendelea na wakajikuta wamefika shambani ambako Suzuki anakaribia kula mdudu kutokana na njaa. Ghafla wakaona nguruwe karibu yao. Familia ikafurahi sana, hasa Suzuki anapofanikiwa kumkamata nguruwe huyu, lakini wakasita kumchinja japokuwa njaa ilikuwa imewakamata. Wakati huo huo kuna jamaa mmoja akatokea kwa akawasaidia kumchinja nguruwe yule. Mwamba akajitambulisha kwa jina la Tanaka, kisha akaomba familia imsaidie kumpeleka nguruwe huyu nyumbani kwake. Walipofika tu, jamaa akaanza kuandaa chakula kwa ajili ya familia. Sasa leo wakala vizuri baada ya njaa kali siku chache zilizopita. Wiki nzima wakakaa na Tanaka, kisha wakaamua kuendelea na safari yao tena. Siku tatu baadaye wakafika kando ya mto. Hapa inafahamika kuwa ramani waliokuwa wakiitumia ilikuwa ni ya zamani, hivyo ilionyesha kuwa hakuna mto, lakini hivi sasa huo mto upo, hivyo inabidi wauvuke tu. Basi bwana, ili kufika wanakoenda wakaunda kimtumbu kidogo kwa vipande vya mbao, kisha wakamvusha mama pamoja na Yui. Alafu Yoshuki na Kenji wakarudi kuchukua baskeli zao.
Lakini wakati huo huo mvua kubwa ikaanza kunyesha, maji yakajaa haraka yakambeba baba maskini. Kenji akajaribu kila awezalo ili kumwokoa babake, lakini akapata tu wigi lake kwenye maji. Familia ikakaa karibu na mto wakilia tu huku wakiomboleza kifo cha baba. Baada ya muda wakaendelea na safari yao kwa miguu. Ni siku ya 94 sasa toka waanze safari yao. Wakiwa karibu na reli, ghafla mbwa akawavamia. Mbwa wengine wakamvamia mama na kumfanya anguke pembeni ya barabara. Watoto wakakimbia kumwokoa mama yao, lakini wakakuta mguu wake umevunjika. Basi bwana wakamrudisha juu, lakini wakashambuliwa na mbwa tena kwa mara nyingine. Hapo hapo wakasikia kelele za treni ya makaa ya mawe ikipita. Familia ikashangaa sana, hasa treni iliposimama kwenye reli ili kuwachukua. Treni hii bado inafanya kazi kwa kuwa inaendeshwa na makaa ya mawe. Ndani ya treni wakamtibia mama majeraha yake na kuisaidia familia kiujumla. Upande wa pili tunaona mwili wa baba ukiwa pembeni ya mto. Kwa bahati nzuri akaamka, kumbe bado ni mzima bwana. Basi akafanikiwa kujisogeza karibu kabisa na reli. Wakati huo huo treni ikapita ambayo ndani yake imo familia yake. Baba akatumia kiomba msaada cha moshi kuomba asaidiwe. Hatimaye kweli ile treni ikasimama na familia ikakutana tena kwa mara nyingine. Kisha treni ikawapeleka hadi wanakoenda. Huko wakakutana na babake Mitsugi baada ya miaka mingi na wakaanza kuishi pamoja naye. Hatimaye miaka miwili na siku 126 zikapita tangu kukatika kwa umeme. Wakati wote huo familia ya Suzuki imekuwa ikiishi katika kijiji kizuri cha Kagoshima. Hivyo wanaishi maisha ya furaha wakivua samaki na kufua nguo zao wenyewe. Siku moja bwana Suzuki akaamshwa na sauti ya alarm, ni ajabu sana. Kisha kijiji chote kikaamka huku wakishangaa kuona umeme umerudi. Taa zikaanza kufanya kazi tena na simu zikawaka pia. Kila mtu akabaki kushangaa tu. Lakini mpaka leo hakuna anayejua hakika ni nini kilirudisha umeme huu. Wiki chache baadaye familia hiyo ikaamua kurudi kwenye maisha yao ya zamani huko Tokyo. Wamemkimbia babu, wamefuata intaneti tena. Habari zinasema kwamba kukatika kwa umeme kwa muda wa miaka miwili na nusu kulitokana na kimbunga cha jua. Wengine wanaamini kuwa ilikuwa ni shirika la kigaidi ndio limefanya hivi, lakini sababu ya wao kukata umeme bado haijathibitishwa. Filamu hii inaisha pale familia inapopokea picha ambayo yule jamaa aliwapiga wakiwa safarini. Kukatika kwa umeme kuliwafundisha watu kuthamini vitu vidogo maishani ambavyo walivichukulia kawaida tu. Mfano, familia ya Suzuki ambayo kila mtu alikuwa akiishi kivyake ilijikuta ikiwa na ukaribu zaidi ya hapo awali kwa sababu ya ugumu ambao walipaswa kukabiliana nao. Kwa recap kali kama hii, usisite kusubscribe ili uwe nasi kila wiki. Bofya like, comment na mbio unaitazama ukiwa wapi. Asante.